Shabiki mzuri wa The Wave Media, kila collaboration ikitolewa kati ya wasanii wawili huwa kunakuwa na maelewano. So ngoma ya Bahati wakaipa jina ya Diana, wakamshirikisha Bruce Melody. So ni ngoma ambao ni nzuri sana, ilikuwa imewekewa katika akaunti ya Bahati. So Ziiki Media tunafahamu ni kundi la kusambaza na kuuza miziki za wasanii East Africa ama duniani. So wengi wamejisajili humo, akiwemo Diamond Platnumz, Harmonize, akiwemo pia na huyo Bahati ambao tunamzungumzia. So Ziiki Media wameingia katika YouTube account ya Bahati na kutoa ngoma hiyo, na tunafahamu kwamba huwa kuna maelewano ya msanii na distributors wa mziki wao ambao ni hiyo Ziiki Media. So ni kama maelewano hayakuwa kati yao wawili. So tatizo ambao wamefanya, wamehack mitambo ama YouTube account ya Bahati na kudelete ngoma hiyo na kuitoa YouTube. So Bahati amelalamika sana pande za Instagram ya kwake na Twitter pia pamoja na Facebook, na kusema government ya Kenya ama serikali ya Kenya inafaa ingilie kati kwa hiyo, kwa sababu wasanii basi wanatengeza hela kupitia platform hizo za YouTube. So wakizimiwa ama wakikatishwa kutosambaza muziki wao humo, basi watakuwa wanahangaika sana. So msanii Bahati haku give up, ameingia katika akaunti ya mkewe ambayo ni Diana na kuposti ama kuriposti video hiyo ambayo kwa sasa iko YouTube, unaweza enda ukaitazama. Ziiki Media yenyewe haijatoa taarifa yoyote kulingana na malalamishi ya Bahati. Tunafahamu hapo nyuma pia Harmonize alikuja akalalamika hivyo hivyo na akawaita wezi hawa Ziiki. Pia Bahati ameenda na kuwaita hawa Ziiki Media pia ni wezi, kwa sababu wanaenda kinyume na agreement zao. Na hii ndo posti ambayo Bahati ameposti, ameandika "Dear Bahati fans, Ziiki Media has illegally hacked my YouTube channel and deleted my song Diana featuring Rwandan Bruce Melody", na akaweka kwamba serikali waingilie kati ili waweze kumsaidia. Lakini video hiyo kwa sasa ipo na ni ngoma kali. Kama hujapata muda wako, ingia katika akaunti ya mke wa Bahati na sikiza ngoma hiyo, wakaipa jina ya Diana na ni ngoma kali. Kuna melodies mle za Bruce Melody na Bahati. Kikubwa zaidi ni agreements zao hazikuendana za Ziiki Media na Bahati, ila Bruce Melody ameomba ruhusa na Bahati kwamba ngoma ile waiposti katika YouTube account ya Diana na ikafanywa vile, na kwa sasa ipo YouTube, itazame. Mimi ni wako Melvin, asante kwa kunipa muda wako.